Ah, kiko wapi? Kiko wapi? Unasema mtoe mtu kafara, labda atatulia. We msukule, anakuwa msukule lakini bado anajiuza. Sasa angetulia ndani kama angekuwa msukule mwenye adabu. Sasa hizi hayupo. Sembe nimeliweka hapa, atakugusa hajagusa, si uko wapi? Ah, pumbavu na nusu. Mimi nakuhangaikia, ulikuwa wapi wewe? Nimekutoa kafara ili mradi nikusaidie ukae ndani humo na kuwekea sembe na kuwekea maji, hujagusa sembe hata kilo 1. Muda wa kuingia dukani wewe saizi ndo unakwenda sijui unaenda kujiuza. Huu muda wa kwenda kuangalia hela kwenye maduka, maduka yenyewe yote wametushtukia.
Hebu kelele bwana, hebu kelele bwana. Usinipigia mikelele utafikiri unanilipa. Tena samahani. Yaani katika siku ambayo umejichanganya mjomba ni kunitoa mimi kafara. Ulivyomtoa mwanao mambo alikuwa anaenda vizuri tu, ila umekuja kunitoa mimi kafara mambo yako hayaendi. Angalia mpaka leo umefanikiwa nini toka nitoe kafara? Eh?
Angalia hii mjengo unavunja kesho kutwa.
Eti mjengo kesho kutwa tu. Labda kama ungetoa watu ambao wana hela zao. Wenzio kafara unatoa watu ambao at least ana hela zake. Ana mikopo. Wewe unakuja kunitoa mimi na mikopo ko. Alafu sasa ulichoharibu ndugu yangu. Ulichoharibu. Umekuja kunitoa kafara siku ambayo nimepokea jina mtu wa kwanza. Ina maana wengine wote sijawalipia. Kwa hiyo kwa wanasononeka wala. Bora ungeniacha nikamaliza madeni yangu ndio ukafanya hilo jambo. Yaani hapa umeharibu.
Sasa nimekuokoa wewe. Alafu kibaya zaidi mganga, mimi nilimwambia natoa yule mbwa atatulia, atatulia. Unaona hii? Msukule mwingine angetulia, angekuwa ananisikiliza mimi. Mimi ndo kiongozi wako, mimi ndo leader.
Ah.
Ingia ndani mpuuzi mkubwa.
Na usiponikata ulimi nitakusalimia.
Hebu ingia ndani. Na kukata ulimi mjinga wewe.